Okay. Moja ya sajili ambazo Young Africans wamezifanya kwa msimu kuelekea msimu huu wa 2024/25 ni wa Duke Abuya na si sajili ambayo ilipewa rate sana kutokana na kwamba Duke tayari alikuwa anacheza katika timu ya hapa hapa Tanzania ambayo ni Singida Black Stars, lakini baada ya mwalimu na kuko kuna maswali mengi pia kwamba atatumika katika role ipi, lakini mwalimu ametuonyesha ni mazingira gani ambayo Duke Abuya anacheza, kwa sababu ukimwangalia Duke anakupa kitu ambacho tunakizungumza kusema kwamba kuna utofauti kati ya winga na side midfielder. Yaani kwamba tunapomzungumza winga muda mwingi atakuwa ana operate kwenye flanks za uwanja, lakini huyu side midfielder muda mwingi atakuwa yeye movement zake nyingi hazifanyi pembeni, atakuwa anatoka pembeni anaingia ndani, anakuwa anashambulia zaidi katika half spaces, na mara nyingi wachezaji ambao wanakuwa wanatumika katika maeneo hayo ni kwa mifumo ambayo, mfano mfumo kama wa 4-3-3. Mfumo wa 4-3-3 unakulazimu uwe na defensive midfielder chini, then ule mstari wa watu watatu wa katikati, timu ikiwa inashambulia wale wawili wa juu wanasogea juu kama advanced midfielders, of which mmoja anakuwa wa kulia, mmoja kushoto. Kwa hiyo tunasema right midfielder na left midfielder. Sasa ukimwangalia Duke Abuya ni kama kuna muda anacheza kama right midfielder, yani kiungo fulani wa pembeni. Kwa hiyo anaipa team balance mara nyingi pale ambapo inakuwa inashambulia. Kwa nini? Kwa sababu kwenye game ya Gamondi mara nyingi anapenda kuwatumia fullbacks wake, wanakuwa na overlap juu kuwawezesha wale wingers wake wa Young Africans kwa wana invert kuingia ndani. Kwa hiyo ukimwangalia Duke Abuya ambaye ameonekana ni kama mbadala wa Mudathir Yahya kwenye mechi ambazo Mudathir hachezi, Duke Abuya anacheza, kuna kitu ambacho anamuofa mwalimu. Kipi? Passing game yake, yani uwezo wake wa kupasia mpira kwenye range zote. Sehemu ambapo anahitajika kupiga penetration pass ataipiga vizuri, sehemu ambapo atapiga long ball ataipiga vizuri. Sasa unapokuwa na aina ya kiungo ambaye ni pasa mzuri, inakuwezesha wewe kucheza game ya yani possessive game. Inakuwezesha wewe kucheza mchezo ambao utakuwa unamiliki mpira muda mwingi, kwa sababu na eneo gani unamiliki mpira? Eneo la katikati. Kwa nini? Kwa sababu unakuwa na wachezaji ambao wanakuwezesha wewe kuweza kumiliki mpira, akiwekewa pressure na uwezo wa kuhandle mpira, kupigiana pasi fupi fupi na kuisogeza timu kusogea juu. Pia uwezo wake wa kuwa anashambulia pembeni, muda mwingine timu inaweza ikasema tubaki na rest defense at least ya kubaki na mabeki watatu nyuma. Kwa hiyo unapokuwa na mtu kama Duke Abuya, muda mwingine fullback anapokuwa hajapanda juu wa upande ambao wanacheza yeye, Timisa ana uwezo wa kusogea pembeni kutanua mapana ya uwanja pale ambapo kwa sababu unapokuwa unamshambulia mpinzani ambaye mara nyingi anakuwa anazuia na idadi kubwa ya wachezaji, lazima utafute mechanisms za kutafuta mianya katikati. Unaitafuta vipi? Kwa kutanua uwanja ili kumfanya mpinzani azuie eneo kubwa la uwanja na kumtenganisha beki wa kati pamoja na beki wake wa pembeni ili kuweza kupita katika ile half space. Sasa muda ambao fullback anakuwa hajasogea juu, amebaki chini ili kutengeneza rest defense ambayo ni nzuri, una Duke Abuya ambaye ana uwezo wa kusogea pembeni ili kumwezesha sasa wale wakina Pacome pamoja na Max ambao wameingia ndani kuweza kushambulia zaidi maeneo ya katikati. Lengo likiwa ni nini? Lengo likiwa ni kumhamisha, kumvuta fullback kwenye 1v1 situation ili kuachia ile half space ambapo inaenda inaweza kapigwa vipass ndani, mmoja akakimbia katika ile space, tunasema third man run. Yaani kwamba wawili wanapasiana mpira then mmoja anakimbia katika ile half space, awekewe pasi, arudishe pasi ndani then asogeze mpira juu. Kwa hiyo ukimwangalia Duke ni mchezaji ambaye anakuofa hicho kitu, na kingine ni tenki lake. Ukimwangalia ni mchezaji ambaye anasafa sana uwanjani na anakupa sifa ya namba 8. Ujue namba 8 ni mchezaji ambaye lazima uwe na akili kubwa sana, yaani kwamba muda ambao timu kwanza uwe na anticipation kwamba huu muda timu inatakiwa ikajilinde. Kwa hiyo kwa haraka urudi ukapea na namba 6 wako uzuie. Timu inapokuwa haina mpira unakuwa si namba 8 tena, unabadilika unakuwa namba 10. Lazima uwe na creativity ya kuisaidia timu kwenye kushambulia, kwa sababu kwenye modern football tunashambulia kwa idadi kubwa ya wachezaji na kwa kutengeneza chances nyingi ili kuweza kum outnumber mpinzani, kwa sababu ikiwa mpinzani anazuia na idadi kubwa ya wachezaji, lazima na wewe uongeze idadi ya wachezaji ili uweze kumatch ile numerical advantage ambayo mpinzani wako anakuofa. Kwa hiyo ukimwangalia Duke, hicho ni kitu ambacho anakiongeza kwa Young Africans. Sasa ukija kwa kitu ambacho kwangu nimekiona ambacho natamani akiboreshe ni naweza nikasema ni kitu kimoja kwamba maamuzi. Kuna wakati ambapo anakuwa na mpira then anakuwa anatamani kupiga ule mpira na muda mwingine anakuwa yupo mbali zaidi, kwa hiyo unakuta anapiga ile shuti, mpira unakuwa unatoka nje, eneo ambalo angeweza kucheza combination pass na wenzake kulisogelea goli, lakini unaelewa kwa sababu kila mchezaji huwa anatamani kufunga.
Hasa hasa mchezaji ambaye muda mwingi anajihusisha na maeneo ya kushambulia, lakini akiliboresha hilo na yupo na mwalimu ambaye anafahamu kuwatengeneza wachezaji kisaikolojia, unamuona Duke Abuya ni mchezaji ambaye atakwenda kuongeza kitu kikubwa sana na ushindani mkubwa sana katika eneo lile, kwa sababu Duke anapokuwa uwanjani ni alarm kwa Mudathir kwamba nikiingia mimi lazima nikaonyeshe kitu kingine cha tofauti, kwa sababu mwenzangu ambaye yupo uwanjani kuna kitu ambacho anakionyesha. Na kingine, kama majeraha atamwepuka, of course atakwenda kuwa na msimu bora, kwa sababu wapo na mwalimu ambaye pia ni